E bana, sasa kwenye moja ya vitu ambavyo mimi nikasema lazima tushare na watazamaji wetu isiwapite kabisa kabisa kabisa, ni ishu ya mrembo ambaye anafahamika kwa jina la I am Sishikiki anavyojiita Instagram hivyo.
Bwana visiwapite. Naam. Sishikiki, hakamatiki, gusa unase.
Na ashikiki kweli kweli. Oh, ashikiki kweli kweli, soma siara Sami.
Na ni mrembo
Kwanza ni moja kati ya wanawake ambao wame afford fedha ya kwenda kufanya surgery ya pua.
na pua.
Umeona pua yake?
Nimeiona sasa hivi.
Ukiweka mkono hivi umechoma kama sindano ya malaria.
Kimechongeka hicho.
Balaa, yaani ukigusa tu pa kidonda.
Hivi wabongo mnataka nini lakini? Mbona surgery zimekuwa nyingi? Makalio nyie, mapua nyie. Sasa mnakuelekea mpaka vichwa mtaenda kuvifanyia surgery.
Watu wanahitaji kuwa warembo Sami.
Jikubali, unatakiwa ujikubali.
Na hakuna mtu anayetoa fedha kwa mtu ambaye
Kubali uumbaji wa Mungu bwana.
Sami, Sami, Sami.
Kubali uumbaji wa Mungu. Mimi yaku. Mimi nimeridhika hivi hivi.
Nakwambia mimi. Kuna wengine sawa, sisi wengine hatuna shida. Kuna watu ambao wana fedha. Unajua watu wenye fedha, mtu anamtaka muone Beyonce huyu hapa, Rihanna huyu hapa.
Hivi. Okay. Hivi. Ni pia hata umaarufu ndio unawafanya wanakuwa wanahangaika hivyo. Kwa sababu pia unakwambia ukishakuwa mtu maarufu kubali kubadilika.
Yeah.
Sawa, kubali kwenda na wakati. Kubali kuwa tofauti kila kunapokucha.
Okay.
Watu ni maarufu lakini hakuna watu wana stress kama hao. Ni sawa na tajiri. Matajiri wana stress ndio sawa na watu maarufu. Yaani wala na stress kwamba kesho mimi nivaeje?
Kwamba ukikosa tu.
Nawaza niwe na muonekano, unaona Beyonce alivyopendeza, unaona kile kiuno cha Shakira, niwe kama, yani wanaishi na stress. Kwa nini? Kwa lazima?
Basi ndo urembo jamani.
Eti gusa unase shishikiki.
Tupo karne nyingine, karne 21, itabidi wa warembo sasa hivi. Mmekuja mambo mengi ya mambo ya surgery, ma AI, yani kadri siku zinazidi kwenda mambo yanazidi kubadilika.
Sawa, umesema AI bwana, vitu vinafanyika. Watu sasa hivi, yani umezungumza mambo ya AI, kuna mtu anaitwa ChatGPT. Chat wewe.
Bana bwana.
Chat anaiba watu. Nimekuta mtu ana chat na kwanza chat anatuma SMS ile ya kumsalimia mtu, ile good morning SMS.
Inakuwa ni balaa.
Ni nzuri, yani kiasi kwamba hata binadamu ufiki.
Kwanza wanawake wajipange. Hasa kwa wanaume ambao wanapenda zile message ambazo unajua kuna mwanaume sasa hivi anakaa anacheka na simu kabisa.
Hawajipange. Ana enjoy.
Ukija kuchungulia hivi yuko ChatGPT unaona, vipi? Kumbe ana chat na simu.
Yaani anapewa, unasema nini ile? Relief. Anapata relief.
Pumbazo la moyo.
Tulizo, anatulizwa na chat.
Jamani, jamani.
Just imagine. Alafu kuna mwanamke tu mmoja anasema, yaani huyu atanikoma huyu.
Atanikoma huyu yani.
Atanikoma umeplay part yako?
Nyie fanyeni masiara tu. Sisi sasa hivi tuko busy na simu zinamaliza kila kitu. Sasa bana sishikiki bana. Bana basi sishikiki ashikiki kweli kweli na urembo wake wote.
Hashikiki.
Watu tukajua siku moja atakuja kumposti mwanaume ambaye yeye atakuwa amevutiwa naye.
Aha.
Na kila mtu akawa anawaza la kwake. Kwa urembo asishikiki anaweza akamposti msanii labda ndo ana crush naye, wa maigizo au wa muziki Tanzania, lakini labda huenda akawa sio Tanzania, basi labda mipaka ya nje huko, labda huenda ndo msanii anapatikana huko, lakini haikuwa hivyo na haijawa hivyo, tofauti sana.
Naam. Ndio. Mambo yakawa tofauti tofauti kabisa. Tumelinasa hili.
Sasa bana, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha.
Aha. Naam.
Hii picha amemposti kiongozi, raisi, mtu mbali sana ambaye anaheshimika na mataifa makubwa ambaye anamsumbua Marekani.
Naam. Ndio. Mtu hatari. Serious people.
Huyu ni Captain Ibrahim Traore. Sasa Sishikiki amempost Ibrahim Traore kupitia ukurasa wake wa Instagram, halafu kaandika maneno ambayo jamani.
Ndio. Wapi African Giant? Simba la Masimba.
Yaani majina makubwa ambayo watu wanapewa wasanii wakubwa Afrika yote kampa yeye.
Wapi African Obo?
Kaandika huyu ndio African Giant, Simba la Masimba, the real Obo of Africa, and one who makes all Africans skeleu and shoki and bend over in respect.
Aha. Unajua skeleu wewe na shoki. Skeleu. Skeleu.
Yani yule African Giant ambaye ni Burna Boy, jina kapewa huyu.
Yes. Ndio.
Simba la Masimba ambaye ni Diamond, jina kapewa huyu.
Yes.
The real Obo of Africa Davido, jina kapewa Ibrahim Traore.
Ibrahim Traore.
Alafu baadaye akasema huyu ndiye mwanaume sasa. Miaka 37 lakini akili za mubaba. I love this man. Keka na vikopa.
Oh.
I never thought the day would come where I'd fall involved with such a young man, but guys, I think I am in love.
Mambo maisha.
Mnisaidie kumwambia mkikutana nayo huko duniani, kufuta deni lote la nchi ndani ya awamu moja sio mchezo.
Kwa hiyo hapo kikubwa bidada amependa akili za bwana, kwa sababu unajua yuko kwenye ule umri, unajua huo ni umri wale tunawaita mama's boy.
Za bwana. Yeah.
Yaani wale kwamba kuna zile bado tuna zile akili za kinyumbani nyumbani, kiutoto utoto.
Bado. Yeah.
Sasa yeye kwa mujibu wake sifa kampa huyu mama's boy kama mtu ambaye tayari ana akili za mbaba, yani tayari kashapevuka akili, yuko vizuri kichwani, yani genius sio genius, AI sio AI, chati si chati, yani kanyoka
Yeah. Yuko vizuri kichwani. Kamweka vizuri, yani afu kampamba vizuri kabisa. Yani ukisoma alichokiandika unaona kabisa huyu kweli kaandika na mahaba mazito sana. I love this man.
moto moto.
I'm in love. I am in love.
I'm in love. Hey, dada.
Yani yupo katika huba zito sana sana mno.
Lakini dada kajitoa, dada kajivua gamba, dada kayamaliza. Sasa mi nakuja kuuliza swali moja tu, mimi na akili yangu na halmashauri yangu ya ubongo, hao wenye majina vipi wakisikia hivi? Sio copyright ya mtu kweli hapo?
Wakisikia kwamba kama kaitwa
Majina yao yamesifiwa, kwa sababu huwezi amini mwenye jina mwenyewe hajawahi kusifiwa hivyo.
Sasa mimi nakuhakikishia Sami.
Kwani siku tu angesema msifie bana boy, kulikuwa kuna shida gani?
Sami nakuhakikishia kati ya waliotajwa hapa hawa watatu hamna hata mmoja ambaye anapinga uzuri wa huyu jamaa.
We usiniambie.
Hakuna hata mmoja. Kwanza sio kupinga, nani anaweza kumsumbua huyu?
Hakuna.
Nani? Kama mlinzi wake tu pembeni, nimeguswa sana sana.
Naona kama vile umeguswa. Naona ulivyoguswa bwana mkubwa.
Mlinzi wake tu pembeni Ibrahim Traore, mlinzi wa pembeni aliwekewa fedha ambayo ingebadilisha maisha yake na vizazi vyake, kumuua tu Ibrahim Traore.
Ndio African Giant. Ndio. Yes. Kumaliza tu jamaa.
Lakini akasema no, kiongozi akampigia saluti. Kuna watu wameniambia 1 2 3.
Oh.
Wanamuheshimu. Nchi kubwa Urusi, Putin unamjua?
Ah, we, yule jamaa anacheka kwa nadra sana. Yaani yule jamaa anacheka kwa msimu.
Marais wachache sana wanacheza karate duniani ikiwemo Putin. Mbaya sana, yuko vizuri. Sasa Putin ndo kamshika mkono huyo, kumwambia achana na Marekani, mimi nakushika mkono wewe. Yaani wewe nakuona kabisa una kitu.
Ndio.
Deni la taifa la mwaka, deni la taifa lote la miaka yote kamaliza ndani ya mwaka huu
Mmoja. Burkina Faso wamepata dhahabu.
Nitajie rais mwingine anayetembea na bunduki kiunoni, ambaye anatembea inaonekana.
Atoke wapi?
Hakuna.
Hakuna.
Sasa lazima mwanamke anapenda vile vitu, yani mwanamke ni automatically yani.
Yaani unakuwa unajua ni sana kwenye maisha yale ya kawaida. Ukikuta mwanamke yuko proud na mwanaume wake, yaani jua kweli mwanaume ni mwanaume kweli.
Mwanaume kweli kweli yani.
Kwa wanawake wengine hata kumsifia mwanaume wake ni ngumu. Sijui unanielewa, kumkingia kifua ni ngumu. Muhimu tu yeye kwamba anaweza kuiweka mabaya hadharani, yale mabaya ya mwanaume wake hadharani kwa watu.
Ya yaonekane nini?
Lakini ile kuwa proud kwamba jamani mwanaume wangu ni mwanaume na nusu. Mwanaume wangu ni hivi na hivi. Ni ngumu. Kwa hiyo huyu dada wa design hii Tanzania hii kwenye 10 ndo huyu mmoja, tukubali tu. Ametuonesha njia sisi wanawake.
Kaona mbali.
Kaona mbali. Na kweli mtu akifanya kizuri mpe maua yake.
Kaona mbali. Unampa tu, wala haina haja ya kuja.
Hivyo nafikiri kweli hakuna mwanamke mwingine anayetamani kuwa na giant kama huyo.
Ya.
Kwanza kitu kimepanda.
Kapanda.
Kitu mwili mwili, yani body body.
Sasa nafanya mimi namsifia wanaume zangu lakini
Alafu kitu kinajiamini. Hakuna kitu kizuri kama mwanaume anayejiamini.
Mno.
Inategemea unajiamini, je una mwili au tu ni mwembamba?
Mimi mwenyewe na plani.
Eti unajiamini, je una mwili? Ona my man Jungu amepiga, anajiamini, ana mwili.
Kama mimi tu yani.
Nasema na wewe nao ukijitahidi kidogo ukazikatakata hizo zikaonekana zile 6.
Mimi sasa hivi naenda kupiga chuma.
Wewe uko vizuri, una mwili kabisa wa kujiamini. Yaani una mwili ambao hata mwanamke anaweza akawa proud. Sasa kautengeneze mwanangu.
Bas, bas, bas.
Imeisha hiyo.
Kama Sami kasema hivyo limeisha.
Kautengeneze mwili uone kama mimi sijaanza kukuweka DP sasa hivi hapa.
Limeisha. Sasa hivi anakuwekwa DP na Sami. Sishikiki kamweka DP Traore.
Ila ndio nimekwambiaje, dada kaupiga mwingi. Mpaka umeenda kumweka DP mtu ambaye hata hujawahi kuonana naye.
DP kamweka na sifa kibao.
Tulizoea zamani tulikuwa tunaweka sana DP wale waigizaji wa Korea, Korea, wa Filipino, wazuri.
Kwa sababu wazuri walikuwa, yeah.
Sasa jamaa huyu hapo ni African kabisa giant. Sio Mfilipino, sio Muhindi. Kwamba eti tunasema eti kina Salman Khan tunawasifia ndio wanaume wazuri. Kuna ngoma hii hapo.
Sema sipati picha ndo buba. Yaani buba.
Ndio.
Traore anasema bwana
Kwa sishiki Shishi.
namtoa out. Ndio inatokea Buba akamtoa out.
Hatutapumua. Hatutafanya nini? Hatutapumua. Ikitokea kweli anachokitamani huyu dada kitokee, Bongo hatupumui.
Tutakoma.
Kama naona mastaa wenzetu wale ambao wanajiona wao ndio wamemaliza maisha.
Lazima tuishe, yani kwa staili hiyo lazima tutakoma kwa sababu hawawezi kukaa kimya wakati huo tayari ndoto ambayo alikuwa anahitaji imetimia.
Tutakoma. Lakini kizo kwa upande mwingine, huyu ni kiongozi unajua, na sio kiongozi wa serikali za mitaa wala sio kiongozi tu labda watawi, ni rais.
Ni rais kabisa.
Unadhani hii imekuwa ni sahihi kwa dada kufanya hivyo?
Mimi naona ni sawa kwa sababu sikaonyesha upendo wake wa dhati. Kaonyesha upendo wake wa dhati. Na uzuri ni kwamba ni rais ambaye ana umri mdogo. Miaka 37 sio miaka ambayo ndio miaka ambayo vijana wengi wanaoaoa nini wanaanza kutengeneza familia zao.
Kwa hiyo dada yuko sahihi.
Yuko sawa.
Si siku basi atokee hata celebrity mmoja Marekani awe proud hata na Trump kwa design hii.
Sasa Trump kama
Au Putin. Atokee celebrity mmoja kutoka Urusi amposti Putin.
Kwanza Trump avutii hata kuongea. Avutii. Wewe fuatilia historia wa Marekani, marais wote wa Marekani, marais wa Marekani mwenye sauti nzuri. Kila mtu ana shida kwenye maongezi yake.
Ni kweli.
Trump yule mwingine Biden anaongea kama alikuwa na betri low kama muda wote anaanguka.
At least Obama eh?
Ile
At least Obama.
Na ndio yale yale.
Yale yale.
Mosobos.
Ona ni sasa.
Ndio yale yale. Sasa Sami.
Ndio.
Sasa. Nimewaza sishikiki kamposti
Ibrahim Traore.
Ibrahim Traore wa Burkina Faso.
Yeah.
Burkina Faso ambayo katoka Stefan
Aziz Ki, shemeji.
Aziz Ki ambaye kamoa Hamisa Mobetto.
Dada.
Yaani kwamba ndio upepo unataka wapite mule mule, ameshindwa hata kujiongeza kwingine.
Kwani shida iko wapi? Ndio umenikimbia? Namaliza mimi. Adabu 13 bwana kanikimbia kwa design hii hapo. Kikubwa subscribe, comment, like na kushare. Drop comment yako ni muhimu sana. Hii ni The Gossip Tape. Till next time, Sami baby. Bye bye.